On October 5th, 2021, Girl Child activists from around Tanzania, through the Tanzania Coalition Against Child Labor, came together to launch a Week to Action towards the International Day of Girl Child 2021.
TACL kwa kushirikiana na taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation JMKF tunaungana na serikali na wadau wengine kuzindua rasmi wiki kazi, Wiki to Action, kuelekea kilele na siku hii ya kimataifa itakayoadhimishwa 11 Oktoba 2021 Kibiti mkoani Pwani. Ili kutambua thamani, kuongeza hamasa ya kushiriki watoto wa kike katika tasnia ya kidijitali licha ya changamoto wanazozipitia hasa maeneo ya vijijini.
International Day of the Girl Child is commemorated on October 11th with the aim to recognize girls' rights and the unique challenges girls face around the world. During the launching event, partners were able to meet, share knowledge and experiences, and learn from each other on how they can use holistic approaches in promoting girl child development and well-being.
Bado kuna athari kubwa ambazo mtoto wa kike anazipata ikiwemo mimba za utotoni, watoto kuacha kwenda shule kutokana na changamoto anazozipata katika kipindi chao. Mgeni wetu rasmi hapa ana umri wa miaka 20 na amemaliza form 6. Lakini umri huo huo ukiupeleka katika mkoa wa Pwani utakutana na mama mwenye watoto wawili ama mama mwenye watoto na bado ana ujauzito. Kwa hiyo tukagundua kuna masuala ya mimba za utotoni.
Mmoja kati ya wasichana 10 au wanawake 10 Tanzania wamekeketwa, na mara nyingi sababu ni za kimila zaidi na zinahusikana na laana. Kuna kabila ambazo zinakeketa kwa sababu wanaogopa laana, na wengine kwa sababu wanasema mtoto wa kike akikeketwa anakuwa msafi. Wengine wanasema hata hama kutoka kwa mwanaume wake kwenda kwa mwanaume mwingine.
Watoto wa kike wengi wanafanya kazi za ndani, lakini hawa watoto wengi ni majaribio kule ndani. Watoto wa kiume wanapokuwa, wazazi wanapokuwa ni changamoto. Tunatakiwa tutengeneze msingi sasa hivi.
Watoto wenye ulemavu ambao hawaoni, kufanyiwa tayari hedhi hawajui. Dada hapo ungwi mzoefu, wengi ndoa za walemavu zinavunjika kwa sababu hawajui.
Kutokuwa wazi juu ya hali yake. Wengi wakiwa wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanakuwa hawawezi kumwelezea hata rafiki yake wa karibu kwamba mimi naishi na maambukizi.
Jinsi watoto wanavyoendelea kutoka msingi, sekondari, advance, ile enrollment ya watoto wa sayansi inapungua, especially watoto wa kike. Kwa hiyo kitu kinachokuja, zile kozi ambazo ni za masomo ya sayansi, unakuta nyingine hakuna kabisa watoto wa kike. Pale NIT tuna mainjinia wa ndege, treni, meli, magari, lakini unakuta yani darasa likiwa na watoto wengi utakuta watatu, wawili, darasa la watoto 50.
This year's theme for the International Day of a Girl Child is
Digital Generation, My Generation.
A recent high school graduate, Juliet Sewava, was the guest of honor at this event.
Kukosekana kwa motisha kwa wasichana kuweza kuwafanya wenyewe waweze kusoma masomo ya sayansi. Lakini pia kuna hizi mila potofu ambazo zinawakandamiza wasichana kuweza kuinuka na kuexplore options walizonazo katika masomo, of which science is one of them. Sikubaliani na swala la kwamba masomo ya sayansi ni masomo ya kiume peke yake, kwa sababu kwanza katika kusoma kwangu kote sijawahi kuona sehemu ambayo imeandikwa kwamba masomo ya sayansi ni ya kiume tu. Mimi nilisoma sayansi kwa sababu I had a passion in technology, and technology and science goes one hand in hand. I take the lead and so should you.
The launch of the Week 2 Action towards International Day of Girl Child was followed by various local engagements of actors Across Tanzania and Coast Region, which hosted the commemoration ceremony in Kibiti District on the 11th October 2021. Precious, a high school girl part of the Girl Takeover initiative, took her role during these commemoration activities.
Platform ya Girls Take Over ni platform ambayo inawapa fursa watoto wa kike kujifunza namna ulimwengu wa ajira unavyokuwa. Yaani inasaidia watoto wa kike kupata experience wakiwa mashuleni kabla hawajaingia kazini. As unaona kama mimi nimetolewa Plan International, nimepewa nafasi kwenye Jakaya Mrisho Kikwete Foundation.
The gender digital divide in connectivity, devices use, skills, and jobs is real. It is an inequity and exclusion gap across geographies and generations. That is our challenge to address if the digital revolution is to be for all, with all, by all.